Na kwa upande wake Rais William Ruto amesisitiza kwamba hakutakuwa na maelewano ya handshake kati yake na kinara wa Azimio Raila Odinga. Akizungumza nchini Rwanda katika ziara ya siku 2 nchini humo, Rais Ruto alisema maelewano hayo na upinzani hayatakuwa na manufaa na kuongeza kwamba umuhimu wa upinzani ni kuhakikisha kwamba serikali inawajibika katika utendakazi wake. Aidha, rais alisisitiza kwamba mazungumzo yoyote yataendeshwa kupitia bunge kama alivyotangaza awali.
There will be no handshake, but there will be an engagement in Parliament on the issues that have been raised. Those that Parliament can resolve, they will be resolved. Unfortunately for us in Kenya, a handshake has a different connotation. And that is the one that I am talking about. The handshake that brings the opposition and government into some conundrum and a mongrel and an outfit that is undemocratic, unconstitutional, and illegal. We are a democracy. And in a democracy, it is underpinned by a system of checks and balances.